Haleluya. Yesu Kristo amefufuka. Yesu Kristo amefufuka. Leo ni siku ambayo tunakumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na tumepewa kusoma katika kitabu cha Luka mlango wa 24 mstari wa kwanza hata wa 12. Nitajitahidi tutapitia sura kuna ni mistari yote, lakini pia tumepewa kuangalia katika kitabu cha Wakorinto kwanza mlango wa 15 mstari wa 12 hadi wa 19. Sasa mambo ambayo nataka nikufundishe nimeyapa kichwa kidogo ambayo nimeita kwamba Mungu afanyaye mambo kwa ushahidi. Unaweza ukaandika tu Mungu afanyaye mambo kwa ushahidi, alafu tutajua huko ndani yake kuna vitu gani. Mungu afanyaye mambo kwa ushahidi. Nitasoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 12 na wa 13, alafu tutajenga hoja hapo. Biblia inasema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Unaona kuna hoja ziko hapo. Watu wanabishana kuhusu kiama ya wafu. Wengine wanasema kwamba hakuna kiama ya wafu. Afu Paulo anasema kama hakuna kiama ya wafu, Kristo hakufufuka. Nimesema kwamba Mungu ni Mungu ambaye anafanya vitu kwa ushahidi, kwa sababu moyo wa mwanadamu siku zote umekaa kubisha. Mwangalie mwenzako, mwambie nature yako ni ya ubishi. Alafu mwambie nakufahamu ni mbishi mstaafu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani huyo unayemwangalia nature yake ni kubisha. Sawa sawa, nature yake ni kufanyaje? Ni kubisha. Kwa hiyo ukikutana na mtu anayekubishia sana, anarudia tu asili yake. Ndio maana tunasemaga Adamu wa kwanza anafanyaje? Anakufa. Alafu Adamu ana nini? Anazaliwa Adamu yupi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimesema kwamba mwanadamu ni mbishi fulani ambaye ametukuka, amekubuhu. Tunaelewana? Na kwa sababu ya ubishi wa mwanadamu, vitu vingi Mungu ambavyo anaviruhusu ili yeye ajulikane ni Mungu, ameviwekea ushahidi. Tunaelewana? Tunaelewana? Nataka nikwambie, maisha yako yote yana ushahidi. Maisha yako yote yana nini? Yana ushahidi kabisa. Yaani hakuna chochote ambacho unakifanya kisichokuwa na ushahidi. Ndio maana Biblia inasema kwa maneno ya watu wawili, ya mashahidi wawili ama watatu, neno fanyaje? Huthibitika. Sawa sawa. Sura 24 kwenye kitabu cha Luka. 24 Luka kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko anasema hivi, Luka 24. Anazungumza kuhusu siku ya kwanza juma. Anasema hata siku ya kwanza juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini. Mmeona hayo mambo? Mmeona hayo mambo? Okay, nimesema kwamba tunajifunza Mungu ambaye anafanya vitu kwa ushahidi. Basi nitaleta kwako mambo 9 ambayo yanamaanisha au yanazungumza kuhusu kufufuka kwa Yesu. Na katika hayo mambo 9, mambo mawili tutakaa nayo sana kwa sababu ni maisha ambayo tunayo. Jambo la kwanza linaandikwa kama vitabu vinne ambavyo tunavisoma kwenye Biblia, maanake Injili 4.
Kuna injili ya nani? Mathayo, alafu kuna injili ya nani? Alafu kuna injili ya nani? Ya Yohana, si ndivyo eh? Huo ni ushahidi wa kwanza namba 1 ambao unamaanisha kwamba Yesu Kristo amefufuka. Injili 4 zimezungumza. Sawa sawa. Ushahidi wa pili ni kwamba wapagani pamoja na Wayuda au Waisraeli, waandishi wote wameripoti kuhusu hilo jambo. Yaani ukienda kwenye historia, kwenye vitabu, wapagani nao waliandika habari za kufufuka kwa mtu mmoja. Ushahidi wa tatu ni huu kwamba wengi ambao wametoa ushuhuda kwamba Yesu amefufuka ni watu ambao waliishi naye, walikuwepo, sio kuhadisiwa. Walifanyaje? Walikuwepo. Ukisoma Injili ya Marko utaelewa. Lakini ushahidi wa tatu ni ushahidi unaoelezwa na Yohana kama mwanafunzi wa Yesu, na ukikipinga kitabu cha Injili ya Yohana unaweza ukajikuta wewe mwenyewe umechanganyikiwa, kwa sababu katika Ufunuo wa Yohana ndiye ambapo anazungumzia masuala ya historia. Kwa hiyo kwenye Injili ya Yohana anazungumza kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kanisa la Bwana? Huo ulikuwa ni ushahidi wa nne. Ushahidi wa tano ni ushahidi wa kihistoria kwamba kaburi lilikuwepo, lilikuwa wazi. Kaburi lilikuwa wazi, alafu uwepo wa walinzi nje ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sijui unaweza ukakwepea wapi. Jambo la ushahidi mwingine ni kwamba hakuna mtu aliyejitokeza, yani akasema mimi ndiye nilimuiba Yesu. Hakuna. Tunaelewana? Lakini kuna watu walihongwa. Walihongwa wakaambiwa hivi, walipeleka habari wakasema kwamba Yesu amefanyaje? Amefufuka. Si ndivyo? Sasa wale watu walipoambiwa Yesu amefufuka, waliposema kwamba Yesu amefufuka, tuangalie kwenye Mathayo, tuangalie kwenye Mathayo hapo. Usiwe na haraka. Takupa ushahidi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 28. Mathayo 28 anasema ule mstari wa 13, 28:13, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba, sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili lilisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Neno lilienea kwamba Yesu aliibiwa. Aliibiwa na nani? Hawakusema. Lakini ujinga mmoja waliofanya hawa watu, walikuwa wakienda kuhadisia, wanaanza kuambia, kwa sababu ni jambo lililokuwa limetukia. Kwa hiyo walikuwa wanahadisia, unajua Bwana Yesu ni wa ajabu sana, amefufuka kama ilivyosema, si ndivyo? Lakini tumepewa hela, tumeambiwa tusiseme. Mmenelewa kanisa la Mungu? Yesu amefanyaje? Ila tumepewa, tumeambiwaje? Tumeambiwa tusiseme. Ushahidi mwingine ambao unazungumza kuhusu kufufuka kwa Yesu ni matukio 11 yaliyorekodiwa ya Yesu kuwatokea watu tofauti tofauti baada ya kufufuka. Yako matukio 11 yamerekodiwa kwenye Biblia na utayaona kwenye Luka 24. Tutarudi pale. Nakupa tu utangulizi alafu tutaingia kwenye mahubiri hapo. Matukio 11 11 ambayo yamerekodiwa kwenye Biblia yanaonyesha kwamba Yesu alifanyaje? Aliwatokea watu tofauti. Tunakumbuka aliwatokea kina Kleopa akiwa njiani, akawatokea wanafunzi wake, akamtokea Maria, alikuwa ni Maria Magdalena, yule ambaye alikuwa analia kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna matukio 11 tofauti tofauti yamerekodiwa baada ya Yesu kufufuka akiwatokea watu. Lakini ushahidi mwingine ni pale alipozikwa kwenye lile kaburi. Jamii ya eneo lile, Wote waliamini na kuwa Wakristo. Lakini jambo la 8 ni utabiri wa Yesu mwenyewe juu ya kifo chake na ufufuko wake. Ye mwenyewe alitabiri kuhusu kifo chake na ufufuko wake. Lakini namba 9 ni utabiri wa manabii walioaminika katika jamii. Kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana kwa Waisraeli kubisha kwamba Yesu hawezi kufufuka. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo alishaliongelea Nabii Isaya na manabii mbalimbali. Na kwa Waisraeli kitu ambacho kimesemwa na nabii, kitu ambacho kimesemwa na nani? Na nabii, na kiko kwenye notes, hakiwezi kupingwa. Kwa hiyo ndio maana kama unakumbuka kipindi fulani walimfuata Yesu, alafu Yesu akawaambia inaonekana nyie mnampinga Musa. Waliposikia jina Musa wakarudi nyuma. Kwa nini? Walikuwa wanamwamini Musa sana. Kwa hiyo hawawezi kumpinga Musa kwa lile neno ambalo limenenwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa turudi kwenye pointi nyingine ambayo inasema hivi: wengi waliomshuhudia kwamba Yesu alifufuka waliishia kuuawa kwa sababu ya jambo hilo. Luka 24 anasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato yaliyowekwa tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Maandiko anasema hawa wanawake walipokuwa wanaenda kaburini, walikuwa wanasemezana wao kwa wao kwamba nani atakayetuondolea jiwe? Sasa walikuwa hawajui ya kwamba ukubwa wa jiwe kwenye mlango wa kaburi la Yesu ni Mungu alitaka liwepo pale. Bwana Yesu asifiwe. Ukubwa wa nini? Ukubwa wa jiwe. Mungu alitaka lifanyaje? Liwepo pale. Kwa nini liwepo pale? Kwa sababu Mungu alikuwa anatengeneza ushahidi. Alikuwa anatengeneza nini? Ushahidi. Kwa sababu waliotangulia kwenda kwenye kaburi ni wanawake. Sasa niambie, wewe unaambiwa wanawake ndo walikuwa kwanza kufika kaburini, alafu unasema kwamba Maria Magdalena na mwenzake ndo walisukuma jiwe. Tunakuja kwenye kaburi, tunaangalia kweli hili jiwe limesukumwa na wanawake? Bwana Yesu asifiwe. Hili jiwe kweli limesukumwa na wanawake? Kwa hiyo kila wakiangalia wanasema hapana, hawa wanawake hawajasukuma hili jiwe. Kwa hiyo kama hawajasukuma hili jiwe, kuna nguvu iliyotumika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema huo ni ushahidi wa kwanza, ukubwa wa jiwe ambalo liliwekwa kaburini. Ukubwa wa jiwe lililowekwa kaburini. Nini ambacho tunajifunza kutoka hapo? Ya kwamba wapendwa, kuna vitu vingi kwenye maisha ni vigumu, na maisha ya Ukristo au maisha ya ufuasi, maisha ya kuamini ni maisha ambayo tunakutana na vitu vigumu kuliko ambavyo tunafikiria. Bwana asifiwe. Tunakutana na nini? Na vitu vigumu kuliko tunavyofikiria. Na ndiyo maana Mungu kwa neema yake au kwa huruma yake, kuna mambo ambayo hayaruhusu kwa mwanadamu yatokee kirahisi. Na ndiyo maana ukimtazama jirani yako amevaa vizuri, amependeza, lakini muulize historia yake huko nyuma. Kuna watu hapo wamevaa suti ila wameshaliwa na funza vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilichowasaidia? Sio wao wameliondoa jiwe, ni jiwe limeondolewa. Mwambie mwenzako ni jiwe limeondolewa. Mwambie tena ni jiwe limeondolewa. Ni jiwe limeondolewa kwenye maisha yako. Kuna watu wengi ambao wanafikiri kwa akili zao wana uwezo wa kuliondoa jiwe. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuliondoa jiwe kwenye kaburi, ila Mungu anaweza akaliondoa jiwe.
Ninakutia moyo ya kwamba usiogope mazingira ulio nayo, usiogope maisha ulio nayo. Ni mawe mangapi yako kwenye mlango wa kwako? Tumekuja hapa, kila mtu ana jiwe la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana nini? Ana jiwe la kwake. Lakini sio hivyo tu, hata mwingine hajui kwamba kesho na kesho kutwa kutakuwa na jiwe kwenye mlango wa kaburi la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Yesu wakati anaishi anaombea watu, alikuwa anajua kwamba iko, okay, yeye ni Mungu, alikuwa anajua kwamba iko siku atawekwa kaburini na jiwe litawekwa kubwa kwa ushahidi. Ninachotaka nikwambie ni hivi, ya kwamba maisha yetu ni maisha ambayo tumewekewa mawe makubwa sana. Na hata tulipo hapa kuna watu wamewekewa mawe makubwa na hawajui nani atakayewaondolea. Bwana asifiwe. Mara nyingi nimekuwa nikifananisha maisha ya Yesu na kuwekewa jiwe na maisha yangu binafsi. Na nimekuwa nikirudia mara nyingi sana na kuzungumza na watu wengi sana kwa maisha ambayo tunayo. Wapendwa, kanisa la leo, maisha ya mwanadamu yeyote ni maisha yenye milima na mabonde. Na isifike mahali ukayadharau maisha ulionayo kwa sababu ya jiwe lililoko mbele yako. Kuna watu wengi wamekataa, wamejikataa, wamejichukia na wameona kwamba hawana msaada kwa sababu ya aina ya mawe yaliyo mbele yao. Ninachotaka nikwambie, mawe yapo, lakini yuko kuliondoa jiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie Bwana, na ninawiwa kukusemesha ya kwamba wa kuliondoa jiwe lako yupo, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati Yusufu ameondoka, akainuka Farao asiyemjua nani? Aliibuka Farao asiyemjua nani? Aliibuka Farao asiyemjua Yusufu. Na maandiko anasema Waisraeli wakawa na hofu ndani yao ya kwamba yule anayejulikana ameondoka. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako vitu huja na kuondoka. Mwambie hata kama vilikuwa vya thamani sana, vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kanisa la Bwana? Mnanielewa kanisa la Bwana? Kuna watu wanaumia ndani kwa sababu ya vitu vya thamani vilivyoondoka kwenye maisha yao. Alikuwa ni mme, alikuwa na akili ya biashara, ameondoka, wanasema utakufa njaa. Na kuombea na hautakufa njaa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye kila kinachoondoka kuna replacement yake. Mgeukie mwenzako mwambie kwenye kila kinachoondoka kuna replacement yake. Alafu mwambie vingi vinavyoondoka ni feki. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Vingi vinavyoondoka ni nini? Vingi vinavyoondoka ni nini? Feki. Kwa hiyo ninataka nikwambie ukweli, vinavyoondoka kwenye maisha yetu vingi ni feki. Original huwa vina faida yake na utamu wake. Biblia inasema kwa habari za Ayubu, alifiwa na watoto wake, si ndivyo? Alifiwa na watoto na mali zake zikafanyaje? Lakini Biblia imekuja kuzungumzaje? Akapata watoto walio wazuri na bora kuliko wa kwanza. Kwa hiyo kitu kinapoondoka unamwambia Mungu, hichi kinachokuja na kiwe bora. Kuna wakati fulani nikasema kwenye maisha ya uchumba, si ndivyo? Ukiachwa huwa unatamanigi sana aliyekuacha afe, alafu hafi. Mgeukie mwenzako mwambie hafi. Mwambie tena hafi. Na unatamani anayekuloga afe, hafi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Haleluya. Unakuta kuna mtu ameamka asubuhi, amekuja hapa kanisani, anaombea tu adui yake afe. Mungu wangu, huwezi amini, hakuna kitu kigumu kama kufa kwa adui yako. Huo muda unayemwombea afe, unanielewa? Huo muda unaomba nini? Naomba tuombee tu maombi ya kusonga mbele kwa imani. Muda unaomba afe, Nisikilize, ingekuwa rahisi sana kwa wale maaskari ambao walimuua Yesu wangekufa. Kwani si uwezo wa kufa walikuwa nao? Kwa nini hawakufa? Kwa nini hawakufa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kilikuwa ni kitendo cha dakika moja tu Herode kukata moto. Kwa nini hakukata moto? Yesu si ana haki? Ilikuwa ni kitendo cha dakika chache sana Pilato kukata nini? Kwa nini hakukata moto? Mwambie mwenzako kwa nini hakukata moto? Mwambie kwa nini hakukata moto? Mwambie kwa nini unafikiri adui zako wakate moto? Na unaomba, Mungu ninaomba niondolee hawa. Nisikilize mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anakusanya ushahidi. Mwambie mwenzako Mungu anakusanya ushahidi. Mungu anakusanya nini? Ushahidi. Wanakufanyia ubaya hawafi. Kwa nini hawafi? Iko saa wataona yeye aondoaye ubaya. Watamuona yeye aondoaye ubaya. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, kila ambaye amesimama kinyume na wewe na akaone aliye upande wako. Sio unapambana kwa nguvu zako, unatumia nguvu kubwa, wafe wafe, hawafi. Kuna wakati moyo unakwambia unamdai asinenepe, lakini Biblia inasema Yesu hawakuwaombea ubaya waliomfanyia ubaya, alisimama mpaka mwisho na Bwana akamheshimisha. Na kuombea katika jina la Yesu, kwenye kila unalopitia, simama na Bwana akuheshimishe katika jina la nani? Katika jina la nani? Hatuwezi kwa nguvu zetu. Tatizo tulilonalo, tunatumia nguvu kubwa kupambana na matatizo. Maandiko anasema waliokuwa mashahidi, katika pointi ambayo namalizia sasa, wengi walioshuhudia kwamba Yesu alifufuka walishia kufa, kuuawa. Matendo 14:22 maandiko anasema wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Mwambie mwenzako imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa nini? Kwa njia ya dhiki. Hapo kuna tambarare. Kuna tambarare. Timotheo wa pili 3:12. Twende haraka haraka nikusomee alafu tuombe. Timotheo wa pili 3:12. Maandiko yanasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Sema wowote wapendao kufanyaje? Kuishi nini? Katika nani? Watafanyaje? Wapi pameonyesha utapewa juisi? Utaudhiwa. Anasemaje? Nani mtafanyaje? Mtachukiwa na nani? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya jina. Kwa hiyo ukiwa na jina la Yesu haimaanishi utapigiwa nini? Anasema mtachukiwa. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Chuki haifanyaje? Chuki hai, ila kukosa msosi kunafanyaje? Kwa kumbe kuna watu wamekufa kwa ajili ya kukosa chakula, sio kuchukiwa. Hakuna anayekufa kwa ajili ya kuchukiwa. Kuchukiwa utachukiwa, hakuna anayependwa na watu wote. Wako watakaokupenda, wako watakaofanyaje? Lakini ashukuriwe Bwana, katika kuchukiwa yeye atasimama na wanaochukiwa. Hawezi kuacha wakaibika. Uko wakati atawaonyesha yeye ni nani. Mtu kukuchukia ule ni ushahidi. Chini chini wanasema hafai, lakini utapofaa watasema unafaa. Bwana asifiwe. Unajua mimi namkubali sana Yesu. Kuna sehemu wanafunzi wake walikuwa wanaleta mapozi, Mafarisayo wanahoji sana. Akasema hivi, nilikotoka nyinyi hamkujui. Nilikotoka nyinyi hamfanyaje? Wala ninapofanyaje? Akawaambia mimi ndo njia ya kweli na uzima. Nimemaliza. Mtasema mchana na usiku utalala. Bwana asifiwe. Ninakuombea upako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiogope vile ulivyo. Bwana ameshafanya. Kuna wakati wataifahamu hiyo neema, na wakishaifahamu watakuja tu. Tafuta waje tu katika jina la Yesu.
Nisikilize, wakati wanamuua Yesu walisema ni mwana wa seremala. Lakini alipofufuka kila mtu alikuja na lugha yake. Kila mtu alikuja na nani? Wanasema hili jambo halijawahi kutokea katika Israeli. Hakika wamemuua Masihi wa Bwana. Nataka nikwambie hivi, watasema tu katika jina la Yesu. Namuomba Mungu wakutaje kwa ile nafasi ambayo Mungu atakupa tena katika jina la Yesu. Yeye aliyetajwa kwamba haolewi aitwe mama wa mataifa mengi. Yeye aliyetajwa kwamba haoi akaitwe baba wa mataifa mengi. Yeye aliyetajwa kwamba hana kazi akaitwe baba mwenye nyumba. Kuna wenye kazi lakini hawana nyumba. Pokea upako wa kuwa baba mwenye nyumba katika jina la Yesu. Anaringia gari lake, anaringia, wewe una nyumba. Atalala kwenye gari? Mwambie jirani utalala kwenye gari. Mwambie utanitaja tu. Mwambie utanitaja tu. Bwana asifiwe. Yaani ifike mahali wakifika Bariadi wanasema kuna mpiga rangi viatu pale, yani wakutaje uende ukawasaidie. Kwa nini? Hawana uwezo wa kufanya unachofanya. Simenelewa kanisa la Bwana? Simenelewa kanisa la Bwana? Haya, msalimie tajiri mwenzako, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena tajiri mwenzangu Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena tajiri mwenzangu Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba utajiri ni kuwa na pesa. Yaani hata mwenye macho mawili mwingine chongo, huyo ni tajiri wa macho. Utajiri ni kuwa na kitu ambacho mwingine hana. Piga makofi kwa Bwana. Mathayo 24:12, nimemaliza hapo. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kufanyaje? Ndiye atakayefanyaje? Kwa hiyo kumbe hatujaokoka, ni wavumilivu. Sisi ni wavumiliaji. Hakuna aliyeokoka kwa neno hilo ambalo tumelisoma. Kuokoka ni pale ambapo tunavumilia mpaka mwisho. Maanake Yesu alivumilia mauti ya msalaba, si ndivyo? Akakubali kutukanwa, akakubali kufanyiwa yote, alafu mwisho tukasema ameshinda kifo na nini. Na wewe ukivumilia mpaka mwisho ndio ambayo utakayokoka. Bwana asifiwe. Ninakuombea uvumilivu katika jina la Yesu.